Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako nisome tamko la kwanza. Kutunuku. Sherehe ya kutunuku nishani ya Mapinduzi, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu na utii kwa idara maalumu za SMZ na nishani ya ushujaa katika viwanja vya Ikulu leo siku ya Alhamisi tarehe 11 Januari 2024. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia uwezo wako uliopewa chini ya kifungu cha 10 cha sheria ya mambo ya Rais namba 3 ya mwaka 2020 na kama ilivyotangazwa katika gazeti la kisheria namba 1 kupitia gazeti rasmi la serikali namba 7185 la tarehe 5 Januari 2024, umetunuku nishani za Mapinduzi 5, nishani za utumishi uliotukuka 3, nishani za utumishi wa muda mrefu na utii kwa idara maalumu 5 na nishani za ushujaa 4 kwa viongozi, watumishi wa umma, maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ na wananchi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, sherehe hii ya kutunuku nishani hapa katika viwanja vya Ikulu inahudhuriwa na watunukiwa 17. Kati ya hao watunukiwa 4 tayari wameshafariki na 13 wapo hai. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni watunukiwa ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani hizi. Mheshimiwa Rais, nishani ya Mapinduzi inatolewa kwa mtu ambaye aliasisi au alishiriki au aliyatukuza na aliyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mtunukiwa ni pamoja na kiongozi au mtu mwingine aliye hai au aliyefariki aliyeletea sifa Zanzibar katika fani mbalimbali na kuonesha maadili mema ya kusifika na kuigwa. Katika sherehe hizi, nishani ya Mapinduzi inatunukiwa kwa makundi mawili: A, viongozi wenye sifa za kipekee na B, viongozi na wananchi wenye sifa maalum. Mheshimiwa Rais,
Nishani ya Mapinduzi, viongozi wenye sifa za kipekee. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nishani ya Mapinduzi, viongozi wenye sifa za kipekee. Mtunukiwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na ufuatao ni wasifu wake. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa kwanza mwanamke kushika nafasi ya juu ya uongozi wa nchi, ambaye alishika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia ni kiongozi wa mfano aliyefanya kazi kuanzia ngazi ya chini ya mtunza kumbukumbu masijala. Alikuwa waziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waziri wa wanawake na watoto na waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Alikuwa waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri ofisi ya makamu wa rais Muungano. Alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu sasa. Alipokuwa waziri wa utalii katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, aliweza kujenga misingi imara ya kukuza biashara ya utalii, ambapo hapo awali uchumi wa Zanzibar ulitegemea zao la karafuu pekee. Jitihada zake za kukuza utalii ulinusuru Zanzibar kuanguka kiuchumi kwa kukosa mbadala, hasa baada ya zao la karafuu kushindwa kufanya vizuri kwa wakati huo. Mheshimiwa Dr. Samia kupitia biashara ya utalii alifanikiwa kuitangaza Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimataifa na kuongeza kasi ya ukuaji wa utalii wa ndani, ambapo hadi sasa anaendelea na jitihada hizo kupitia Royal Tours. Mbwa sasa Mheshimiwa Rais umvishe nishani. Mheshimiwa Rais, sogea.